Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Tunaweza tukatokomeza saratani ya mlango wa kizazi kama tutawapa watoto wetu chanjo ya HPV. Tuugue sisi saratani ambayo tayari hatukupata chanjo. Chanjo ile inatolewa kwa mabinti ambao hawajaanza kujamiiana, kwa sababu ile virusi vya human papilloma vinatoka kwa mwanamume vinakuja kwa mwanamke, ndio vinasababisha saratani. Kwa hiyo tunaamini mabinti wa miaka 9 mpaka 14 hawajaanza kujamiiana, kwa ndio maana tunawapa hii chanjo. Tunaweza baada ya miaka 10, 15, 20 tukafumba macho, kizazi kilichokuwa na miaka 14 kwenda mbele kisiwe na saratani kabisa nchini Tanzania. Hilo jambo linawezekana. Jingine nataka kumaliza ni huduma hizi za magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Zamani zilikuwa zinapatikana kwenye hospitali ya taifa Muhimbili, hospitali za rufaa za kanda, lakini sasa hivi tumesogeza huduma za magonjwa yasiyo ya kuambukiza mpaka kwenye ngazi ya vituo vya afya. Tunawashukuru World Diabetic Association wametusaidia. Vituo vyote vya afya sasa hivi vina kliniki za magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwa sababu tumetoa mafunzo kwa wataalamu, lakini pia tumenunua vifaa tiba. Sasa hivi angalau ukienda kwenye kituo cha afya utapimwa sukari, utapimwa pressure na utapimwa masuala mengine yanayohusiana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tumeongeza kiwango. Tanzania mtu mmoja sasa hivi anakadiriwa kunywa lita 10.4 kwa mwaka kutoka lita 9.1 mwaka 2016. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kiwango cha watu kimepungua, lakini wameongeza kunywa sana. Inatosha eh? Yes. Takwimu ni kwamba tuna kitu kinaitwa step survey ambayo ilifanyika mara ya mwisho ni 2012. Ilikuwa inaonyesha kwamba kwa upande wa kisukari 9% ya watu wazima Tanzania wana ugonjwa huu wa kisukari. Kwa upande wa shinikizo la juu la damu ni kama 15%. Na magonjwa haya kisukari na shinikizo la juu la damu ndiyo yanachangia 70% ya magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo na magonjwa mengine yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo hata ukimwona Mtanzania amepata changamoto ya moyo, kwa kiasi kikubwa utakuta ni suala la magonjwa haya mawili, shinikizo la juu la damu na kisukari. Ukimwona Mtanzania amepata changamoto ya ini au figo, basi kwa kiasi kikubwa pia inahusiana na magonjwa haya mawili. Hata watu wanaofanya dialysis, mkienda tu hospitali, mnaweza mkaenda Muhimbili mkauliza, utaona kabisa karibu 80% ya wanaofanya dialysis kusafisha damu walikuwa na tatizo la kisukari au shinikizo la juu la damu. Kwa upande wa vifo, kwa kweli hatuna takwimu rahisi kama WHO anavyosema, zaidi ya asilimia, yani 1/3 katika kila vifo vitatu kimoja kinasababishwa na magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza.